Geofrey Mwamnyanyi, karata yetu dhidi ya Ethiopia haiwezi kuwa rahisi kama tutaidharau Ethiopia.
Naam.
Lakini historia yake inaibeba Ethiopia kwenye AFCON kwamba imewahi kuwa bingwa wa mashindano haya ambayo tunaenda kuyashiriki ama tunafanya kampeni ya kwenda kushiriki. Tahadhari gani ambayo tunaweza tukaizingatia kabla tujacheza na Ethiopia? Kwanza nje ya uwanja, kuangalia kwa historia yao jinsi ambavyo timu ile imejengwa kwa historia, lakini kwa sasa jinsi walivyo.
Kwanza umegusia kuwa walishawahi kuwa mabingwa. Na watu wengi wanaweza kufikiri labda ilikuwaje kuwaje Ethiopia walikuwa mabingwa. Ni nyakati ambazo michuano ya Afrika ndio ilikuwa imeanzishwa kwa ukaribu, kwa maana ya kwamba mwaka 57 56 ndio uasisi wake ulikuwa unatokea inacheza.
57 mara ya kwanza
Nasema kuasisi ilianzia 56 56 hapa, baadaye 57 wakacheza, na ilikuwa ni baada ya mkutano wa FIFA, walikaa wakaona Afrika pia wanahitaji kuwa na tournament yao, ndio hiyo AFCON ikawa imefanyaje, imekuja.
tournament yao,
Sasa mataifa ambayo yalikuwa ya kwanza kushiriki yalikuwa ni wenyewe Ethiopia, ilikuwa ni Sudan,
na Misri,
Misri walikuwepo.
ilikuwa Misri pamoja na South Africa ambao hawakushiriki kwa sababu ya ile sera ya ubaguzi.
Afrika Kusini ambao hawakushiriki.
Kwa kuna changamoto zikawa zimetokea, wao wakashindwa kwenda kushiriki. So
Kwa historia ya kwanza inaibeba Ethiopia kama mwandaaji wa kwanza wa AFCON kwanza.
not alikuwa ni mwandaaji,
Alikuwa ni mwandaaji wa kwanza.
kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa, ilikuwa Sudan.
Mara ya kwanza ilifanyika Sudan.
Ilifanyika Sudan.
Yeye alikuwa ni miongoni mwa timu za mwanzo
Wa pili.
Yes.
kwenye kushiriki,
Yes. Ngoja tuta
Na hapo ndipo ambapo kwa sababu kwa hiyo kulikuwa kuna ushiriki wa timu chache. Timu ngapi?
timu tatu.
Tatu peke yake. Na kama nitakumbuka sawa sawa, nafikiri mfungaji bora wa mashindano alitoka Misri kama sio Ethiopia kwenyewe, nita confirm vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo historia ya uanzishaji wa michuano ya AFCON kwa jinsi ambavyo ilianza. So ukiichukua walikuwaje mabingwa inakuja hapo, yani zilikuwa ni timu tatu tu ambazo zilishiriki. Lakini ukienda kwenye baada ya hapo, baada ya kuwa ongezeko linatokea kwenye michuano ya Afrika, hapo unaona hujaona tena wakifanyaje, wakichukua. Tafsiri yake msuli wao baada ya mataifa mengine kuendelea kuongezeka ukawa hautoshi tena kuweza kuchukua ubingwa. Na ndio mpaka hivi tunavyozungumza leo wanahangaika. Tulikuwa tunazungumza Ethiopia si mataifa wale ambao ni non-ranked. Kuna mataifa ambayo unasema haya hata kwenye renki hayapo.
Haya,
Hayapo, okay.
Wenyewe wapo, lakini pia hawako juu yetu sisi, wako chini yetu.
Wako chini.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba si taifa kubwa kwa mafanikio ya kimpira, kwa sababu ili uonekane kwenye ile renki lazima at least ujikusanyie alama. Kwa hiyo kama ujikusanyie alama, maana yake ukiwa hauonekani kuwa na alama, utaonekana kwenye, utaondoka kwenye zile ranked team kwenye CAF na FIFA. So ukichukua picture ya ujumla, hawana historia kubwa ya kiushindani kwenye misuli, ila wana historia ya kuchukua ubingwa kwa sababu ya namna ambavyo mashindano yalianzishwa. Sasa kuelekea mchezo kama wa leo, kwanza unajua mataifa kama Ethiopia, Somalia, Djibouti ni mataifa ambayo yamejipambanua kwa kucheza mpira kwa falsafa yake.
Ndio.
Yaani wewe fanya unavyoweza kufanya kuanzia kwenye ngazi ya club mpaka kwenye timu ya taifa. Wanacheza wanatumia falsafa yao ya entertainment football na short passes kuweza kudisplay aina yao ya mchezo. Hivyo wewe geuka unavyogeuka, fanya unavyofanya, hautoona wakiondoka kwenye falsafa yao. Na kwa kusema hivyo, Tanzania leo tutarajie falsafa hiyo ikionekana Benjamin Mkapa. Lakini hawa tunaowazungumza Ethiopia wameshiriki AFCON 2021 ilifanyika pale Cameroon, sio?
2021 Cameroon.
Na walipangwa kundi moja na Cameroon. Lakini kabla ya kufuzu kwenda hapo walishafanya maajabu, Afrika ikastuka. Walimfunga Egypt magoli 2-0. Sasa ukichukua picture ya ujumla ya Ethiopia, kama haikutishii, lakini kama inakupa tahadhari kwamba uwe na akili nyingi unavyocheza nao. Na moja kati ya kosa ambalo hutakiwi kufanya ni kuingia kwenye aina yao ya falsafa ambayo wanaitumia. Yaani na wewe ukijifanya unajua kupiga pasi fupi fupi, unatembea na mpira kama wanavyotembea, wanaenjoy.
Kwa sababu wao wanajua kucheza kwenye zone chain marking. Yaani mnapokuja wanacheza kwenye mnyororo ambao wameminimize spaces, wanapunguza nafasi, alafu wanacheza kama container. Wakianza kukupress juu wanakupress, wakitaka kupress pembeni wanakupress. Wao kufanya pressing cover na balance kwa wachezaji kwa ajili ya marking ni jambo ambalo wanafanya kwa uweledi mkubwa sana, na ndio maana wanaenjoy kuabsorb mashambulizi ya timu pinzani. Na kichwani wachezaji wengi wa Ethiopia wakiongozwa na kapteni wao yule bonge la mtu yule anaitwa Pacome wa Ethiopia.
Kapteni wa Ethiopia. Mara nyingi hata kipa naye kipa wao huwa na yeye anapewa usinga.
Yes, mimi nazungumzia yule bonge la mtu mweusi hivi, sijui kwa jina limetoka.
Fumba macho utamkumbuka.
Anaitwa
Fumba macho kidogo utamkumbuka.
Utananili atatukumbusha mtozi hapo.
Okay.
Ukichukua wanavyocheza utaona kwenye maeneo yote wana watu ambao first touch yake inaeleza nini ambacho inatakiwa kifate mbele ya mguso wake. So ni watu ambao wanaenjoy kuabsorb mashambulizi ya timu pinzani. Sasa kosa ni kwamba wewe ukitaka kucheza mchezo wao, kwa sababu wewe itakusumbua kuweza kutengeneza pattern kama wao ambavyo wanatengeneza, kwa sababu wachezaji wengi wa kwao ni ball players. Wakati wewe wa kwako unakuta wengine ni runners, wengine ni ball players, wengine wanachezea mpira, wengine wazuri kwenye kukokota pamoja na kukimbia. Kwa hiyo unajikuta pattern zako zinavunjika kwenye baadhi ya maeneo, wakati wao zinaunganika kwenye kila kitu. Na kuna nyakati unaweza kufikiri hawajafika golini, lakini wameshafanyaje? Wamekwisha fika kwenye eneo lako na wanaanza kufunga goli.
Washafika. Kwa